Leo nataka ifikie hatua au level kwamba una uwezo wa kupoteza kitu hata kama unakipenda. Una uwezo wa kuachilia kitu hata kama muda mwingine unahisi ni ngumu sana. Uwe na uwezo wa kusema kwamba kitu hichi hata kama nakipenda lakini hakiendani na mimi nahitaji nini kwenye maisha. Kwamba sio kila unachokipenda kinaendana na wewe unachokihitaji. Kuna kingine unaweza ukipende lakini hakiko kwenye level ya uhitaji. Kwa sababu gani? Either hakikupi furaha kwenye maisha, either kinakutengenezea stress kwenye maisha, either kinakufanya uwe ni mtu wa majuto kila wakati, either kinakuumiza. Sasa level ya mapenzi huwa iko hivyo kwamba ni kitu ambacho unakuwa unakipenda lakini kinakuumiza, lakini kinakutesa, lakini kinakusumbua, lakini kinakupoteza ile hamasa na nguvu ya kuzidi kuishi kwa furaha na amani hapa duniani. Maisha yako usipoweza kungamua na kujua ni kipi sahihi kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi ili upate matokeo sahihi, basi wewe kila siku utakuwa unajutia maamuzi yako kwenye maisha. Lakini pia lazima ifikie level kwenye maisha kwamba sio lazima kila unachokipenda ndo ukipate. Hapana, ili angalia, je, kile unachokitaka au unachokipenda kinaendana na malengo yako, kinaendana na kusudi lako, kinaendana na hatima ya maisha yako. Lakini pia lazima uelewe kwamba chochote kile unachokipenda kwenye maisha lazima kikutese. Chochote kile unachokipenda kwenye maisha lazima kikuhangaishe. Chochote unachokipenda kwenye maisha lazima kikutengenezee uhitaji wa hali ya juu. Sasa ni mbaya sana kwenye maisha hapa duniani uwe ni mhitaji wa kitu ambacho muda mwingine chenyewe ingebidi kiwe na uhitaji juu yako. Mpenzi ambaye uko na uhitaji mkubwa kwake, yeye ndo ingebidi awe na uhitaji mkubwa. Na huo mchezo mbona ni rahisi kuufanya? Maisha yako hapa duniani, kile unachokililia kuna uwezekano wa kubadilisha chenyewe kianze kukulilia, alafu wewe una furaha na unaishi maisha yako ya raha. Njia pekee ya kufanya hivyo ni kutopoteza muda mwingi kwenye kitu hicho. Kitu chochote unachokipenda, anza kupunguza muda kwake, anza kupunguza uhitaji, anza kupunguza pressure juu ya hicho kitu, anza kukiona cha kawaida. Mpenzi unampenda sana, anza kumwona wa kawaida. Kitu fulani, pesa unaipenda sana, anza kuiona wa kawaida, itaanza kukufuata. Utajiri unaupenda sana, anza kuona wa kawaida, utaanza kukufuata. Unachotakiwa ni kufanya jambo la kuboresha tu maisha yako. Unahitaji pesa, tengeneza mipango, mikakati ya kuboresha aidha ufahamu wako, maisha yako na mifereji yako ya pesa. Unahitaji mpenzi, anza kujiboresha, kupata elimu sahihi juu ya mahusiano, lakini kujua ni nini unakihitaji, jua ndoto zako ni zipi, ili mpenzi asiwe ni mzigo kwenye maono yako, bali awe ni mtu ambaye anakuja kuleta furaha na kukufanya utimize malengo yako. Yaani mpenzi unayemhitaji sio wa kuja kukusumbua, kukutengenezea mazingira wewe uanze kuhangaika kuingia kwenye malengo yake. Hapana. Wewe mpenzi unayemhitaji kwenye maisha yako, angalia upande wako kwamba mimi nahitaji mtu ambaye lazima aendane na malengo yangu, kwa sababu ukipata mtu ambaye haendani na malengo yako atakusumbua, atakuchelewesha, na mwisho wa mwisho na ukifuatilia sana, kati ya watu 100 lazima wapo ambao wana malengo kama ya kwako. Wewe unachotakiwa ni kutochoka, kutokata tamaa na kutojifunga kwenye mtu mmoja ambaye bado hana malengo yanayofanana na wewe. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha au tathnia ya mapenzi, lazima uwe tayari kuwa na kitu kinachoitwa deduction process au termination process, kwamba una nguvu, una kipawa cha kuondoa kila kikwazo chochote cha mtu ambaye sio sahihi haraka sana, ili uelekee mapema, haraka na kwa usahihi kule unakokwenda. Kwa sababu ndo maana hata kwenye biashara wanasema mtu ambaye ana take risk mapema ndo mwenye urahisi mkubwa wa kuja kufanikiwa mapema na kwa haraka. Kwa hiyo ukishindwa kuchukua riski ya kuondoa kitu kinachokuharibia muda mapema, ndio utachelewa kuja kupata kitu kinachokufaa mapema. Utakuja kuumia baadaye na kuja kujikuta unakuwa kila wakati unapata vitu visivyofaa kwa sababu umeshindwa kuchukua riski au kutake risk au kuchukua hatari mapema.
Maisha yako ili yafanikiwe, lazima ulipe gharama, lazima uwe tayari kutoa dhabihu, lazima uwe tayari kutoa sadaka. Sadaka unayotakiwa kuifanya kwenye maisha yako ni kuondoa kila kisicho sahihi kwenye maisha yako ili uvutie kitu sahihi kwa muda sahihi, kwa wakati sahihi na kwa makusudi sahihi. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka uzidi kustawi. Love Life Academy, be a shining star. Thank you for watching.